Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi Stand Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe na unaweza kunifollow kwa Instagram at Big Boy Joe, na miongoni mwa yaliyo trendi kuelekea kidimba cha Dar Town TV ni kuhusiana na mechi ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na Al Ahli Tripoli. Simba ambayo tayari imeshaelekea nchini Libya kujiandaa na mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya ligi kombe la shirikisho barani Afrika. Ladies and gentlemen, nimekupa madokezo kidogo kuweza kuwafahamu wapinzani wa Simba Al Ahli Tripoli. Klabu hii iliyoanza mwaka 1950 kunako nchini Libya, au sio bwana, katika jiji la Tripoli. Tripoli ni mji mkuu nchini Libya kama hapo ulivyo jiji la Dar es Salaam. Na nataka niwaambie kidogo tu historia fupi ya Al Ahli Tripoli. Ni klabu ya pili kwa mafanikio nchini Libya lakini pia ndio klabu yenye mafanikio zaidi kimataifa nchini kwao. Mafanikio yao makubwa ni kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika mwaka 2022 na pia walicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2017. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu kama Simba tu walivyokuwa wamemaliza nyuma ya Yanga pamoja na Azam. Hivyo nao Al Ahli Tripoli walimaliza nafasi ya tatu na kuona kwao kama ni fuezea kwa kumaliza nafasi ya tatu. Hivyo kwa kutoridhishwa walifanya usajili mkubwa sana, au sio bana, kurejesha heshima yao ambayo iliyokuwa imepotea. Miongoni mwa usajili wa kushtua waliofanya Al Ahli Tripoli pamoja na kumsajili striker wa Angola anayefahamika kwa jina la Mabululu. So far so good. Klabu ya Simba pia ilivutiwa sana na huduma ya Mabululu, lakini hakuweza kujiunga na Simba. Striker huyo ambaye alikuwa anachezea ligi kuu ya Misri pia alikuwa katika mbio za ufungaji mwa ligi kuu ya Misri nyuma ya Fiston Kalala Mayele, au sio bana? Usajili ambao unadaiwa ulikosti zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Usajili wa kumtoa Mabululu Misri kumleta Al Ahli Tripoli imekosti bilioni 4 na inatajwa kuwa ndio usajili mkubwa zaidi katika historia ya klabu hiyo. Hivyo mashabiki wa Simba wana kazi, mabeki wa Simba wana kazi kweli kweli ya kumchunga Mabululu asiweze kufanikisha. Mechi ya kwanza ambayo itapigwa pale Septemba 15 katika jiji la Tripoli, na Simba imeshasogea, na mechi ya marudiano itapigwa tarehe 22 kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. So far so good. Al Ahli Tripoli wenyewe wamesema kwamba msimu huu wamezamilia ubaya ubwela, au sio bana? Na so far so good pia Al Ahli Tripoli, au sio bana, nayo itasafiri kutoka Libya kuja Dar es Salaam, ambako wenyewe washabiki wa Simba wanadai kwamba miongoni mwa viwanja vigumu sana hasa inapokuja swala la kimataifa. Ladies and gentlemen, hawa hapo ni Al Ahli Tripoli. Unaweza uka drop comment yako hapo kupitia Dar Town TV, nasi tutakuja kuruka nayo kupitia post zinazofuata. Na kwa kila kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa.